Kadusko! Ai, Kadusko!
Mustafa!
Ai, ndugu yangu bana. Siku nyingi sana, uendelea vipi?
Mustafa!
Ndo mimi bana. Eh.
Huyu ni wewe?
Ndo mimi ndugu yangu.
Ai Mustafa, acha ujinga. Huyu ni wewe?
Ndo mimi brother, sasa uniona.
Wale Mustafa, si umebadilika? Hapa Mustafa hukuanka hivyo. Hadi umekuwa mweupe.
Hamna.
Ai wale Mustafa umebadilika. Hadi unavaa long sleeve.
Ah, ndugu yangu tunapambana, Mungu anasaidia.
Kupambana wapi? Mustafa unapambana, mtu umevaa hivi unasema unapambana?
Si unaona?
Watu kama mimi ndio napambana. Wewe ushaomoka wewe.
Ah, hakuna bana.
Ah, Mustafa umeomoka. Yaani unavaa long sleeve.
Excuse me, sir.
Yes.
What can I offer you?
Ah, niletee ugali na kuku.
Okay.
Mustafa, hadi waiter anakuongelesha kizungu. Ati what can I offer you? Eh? Umeomoka wewe.
Mambo ya kawaida ndugu yangu haya.
Si mambo ya kawaida. Mimi nimeingia kwa hiyo hoteli, ameniuliza utakula nini falai?
Fala.
Walai tena. Enyewe ni kweli venye wanasemanga the way you dress is the way you be addressed.
Lakini ndugu yangu mbele za Mungu wote tuko sawa.
Tuko sawa? Kiasi nipiki call.
Sawa.
Hello. Boss. Hapana, niko kwa hoteli lakini nakuja. Asa, nakuja tu sahi wala, nakuja tu sahi. Okay, sawa. Mustafa, manze huyu ni boss anipigia simu tu ananiita kwa kazi.
Naam. Nenda kupambane ndugu yangu.
Hata nimalize wote na siku nyingine, si ndio?
Sawa brother, pambana.
Wazi wazi.
Ndugu yangu. Pole pole ndugu yangu.
Ameniambia niharakishe.
Pole pole ndugu yangu, utanyongwa brother.
Niharakishe kama.
Ah, mambo gani sasa?
Hata ni Mustafa tena.
Ah, pole pole ndugu yangu.
Ndio. Wazi.
Wewe Kadusko, umesahau simu yako bro, umesahau simu yako.
Mzae, manze nimepigiwa simu kwa kazi bana.
Eh, kijana. Oh, unafaa kuharakisha.
Kadusko. Nitakulipia usilipe.
Unanilipia?
Eh.
Aki asante sana Mustafa, shukran.
Ah, karibu na ukula siku njema.
Pia wewe. Analipa yangu sasa.
Haya, sawa sawa.
Watu wanana.
Wewe kimbia kazi.
Oya, kuku yangu nakuja mayai yake bana.
Sawa.
Mustafa! Ai! Mustafa ndugu yangu. Ni aje?
Ambia brother.
Rada ni gani?
Nashukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Naona tu kwa hapa unafieka tu ugali bana ndugu yangu.
Ah, oya.
Eh, nini mbaya, wewe ndugu yangu.
Bana. Chukua mstaarabu basi.
Mustaarabu kitu gani ndugu yangu, nakula kalati walai. Wacha pia mimi nitisha zangu waiter. Niwekee mchele ya dhati. Na leo usiniwekee maharagwe mingi, leo weke maharagwe kidogo. Sitaki nirudi kwa kazi, niende nikaribia watu hewa huko. Jumu sana kwa last time nimekula hapa maharagwe. Nimeenda kwa kazi, watu wakaina amani buda. Wanaangusha tu mandondo huko buda. Chakula imeweza buda.
Sasa basi ndugu yangu, wacha mimi ndugu zangu kazini maana yake nachelewa chelewa saa hizi.
Unaenda kwa kazi?
Narudi kazini eh.
Ai, si umalize hata chakula Mustafa.
Kadusko nahisi ni kama nimeshiba.
Umeshibaje Mustafa? Maliza chakula alafu uende.
Bana ndugu yangu, nimekula, nimetosheka, nimeshiba.
Sasa Mustafa nikuulize chakula unachia nani hapa?
Itabidi sasa hao wenye hoteli wachukue chakula wakaitupe ama wachukue wape mbo wale, maana mimi nimeshiba.
Yaani hutaki?
Sitaki ndugu yangu.
Wewe, mtu akiona pesa anakuwa na maringo.
Si maringo ndugu yangu.
Ungemalizia juu sasa unajua mimi sitaki hata.
Nimeshiba bro.
Acha basi tupe jumia hata sitaki chakula.
Sawa ndugu yangu.
Sasa ukukura kunjama Mustafa.
Sawa pia natonana wewe.
Basi basi.
Haya.
Wewe ita harakisha. Ini ya dhati. Mbona iko na maragwe saba?
Aha.
Ah.
Mimi nakwambia chakula cha leo mnazidi kunifurahisha kabisa.
Aha. Ukifurahia hiyo ndio furaha yangu mimi.
Sasa hii ni yangu na hii ni ya wewe Kadusko.
Okay, hii ni yako.
Kadusko.
Eh.
Usilipe, nimesha kulipia.
Umenilipia yangu?
Eh, nimesha kulipia ndugu yangu.
Walai.
Eh.
Aki asante kwa kunilipia Mustafa. Asante ndugu yangu.
Asante pia.
Sawa, karibu.
Asante.
Asante. Umelipiwa wa mwisho kabisa.
Ule kula mwisho.
Sawa.
Yaani leo nimelipiwa ni unapeleka wapi chakula?
Napelekea mbwa ikule.
Umbwa gani? Umbwa iko hapa already.
Iko wapi?
Si ndio imekaa hapa hivi, weka chakula hapa ndakula.
Kwa hiyo hoteli ukibakisha chakula tunapelekea mbwa ikule.
Na ndio nakwambia umbwa ndio hii hapa.
Hawezi kulezi chakula, we si umbwa.
Mimi ni umbwa, niliumbwa. Weka chakula hapa ni nini? Enda. Hii chakula ishalipiwa alafu hutaki, enda toka hapa. Unajifanya unapelekea umbwa kumbe unataka kukula. Na inapelekea umbwa. Haya. Tawacha nikule ugali na mchele. Yaani pia leo Mustafa amekuja kukula kwa hii hoteli. Aki huyu mtu ni wa baraka kwa maisha yangu. Jueni time nimepatana naye kwa hii hoteli, nikikula kitu anasemanga ndiye atalipa bill. So leo nitaoda chakula za pesa mingi because I'm very sure atasema ndiye atalipa bill. Leo nakula kama governor. Aki Mungu asante kwa kufanya nikuwa na marafiki wenye wananijali. Thank you Jesus. It's time to eat. Leo nakula kama nguruwe. Tajiri Mustafa.
Kadusko.
Tajiri milionea. Yaani siku hizi ukiingia kwa hoteli kukula unasoma hadi kagazeti yani.
Kadusko.
Ai!
Vipi kaka?
Salama.
Mzima?
Niko mzima.
Ah, vizuri sana.
Hii. Enyewe Mungu alikuinua. Unatuliza tu minyoo hapo ukunywa kachai.
So ndio mida ya lunch ndugu yangu, lazima uje hapa kwa hoteli utulize minyoo kidogo.
Naelewa ni masaa ya lunch Mustafa.
Ndio hivyo.
Na ndio maana nimekuja kwa hoteli pia mimi nikule lunch. Wewe waiter, Niekee ugali na nyama.
Karibu.
Alafu pia uniletee mchele, mchele mix na chapati 7. Harakisha.
Kadusko. Yaani una maana hizi chakula zote za mtu mmoja?
Hizo za mtu mmoja ndugu yangu.
Ndugu yangu inaonekana leo kuna njaa kweli.
Mustafa nakwambia nasikia njaa ya watu watatu, acha nikwambie. Njaa ya watu watatu. Wewe waiter, harakisha bana, leta hizo chakula, acha ku waste time wewe ni nini?
Ah, Kadusko kwa.
Fanya haraka kama nikuvuta kazi, unaangalia nani? Harakisha.
Kadusko kuwa mstaarabu ndugu yangu. Hapa ni hotelini brother. Mpe waiter muda wake akuletee chakula ambacho umeagiza.
Hapana, wewe waiter na waste time, ni kama hizo chakula hazilipiwi. Hai.
Hata kama Zinalipiwa.
hizo chakula si zinalipiwa? Na mbona na waste time? Wewe waiter, harakisha.
Oya, kaka, tulia ndugu yangu, sawa? Tulia, kuwa na subra. Wacha waiter afanye kazi yake, akuletee kile ambacho umeagiza. Ah, vipi wewe?
Harakisha. Mustafa, mimi kwa chakula sitakange mchezo.
Lakini ndugu yangu unafaa unakuwa mstaarabu hapa hotelini.
Hizo zingine zikuje.
Tumia isimu jamii nzuri ya hotelini. Isimu jamii nzuri ya hotelini.
Mustafa nakwambia ile njaa nasikia. Zeka tu hapa hivi hizo zote. Nakwambia chakula yao ni tamu.
Sasa Kadusko, mimi nishamaliza kukula. Wacha niende zangu kazini. Wewe utaongea baadaye.
Sasa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Wewe tuonana, si ndio?
Sawa.
Safi safi. Chamini na hapa kufyeka.
Sawa, sawa ndugu yangu, jiburudishe.
Ah.
Kijana.
Naam.
Au umemaliza?
Nimemaliza bana.
Upo, chakula imekuwa mzuri, si ndio?
Ah, chakula imekuwa kitamu sana.
Sawa sawa. Sasa hapa nikate pesa ngapi?
100 tu.
Umekula 100?
Ndio.
Mustafa.
Naam.
Nimekula 700 sikudanganya. Sasa 700 ulipe.
700?
Eh.
Kadusko, leo nilikuwa sijapanga kukulipia bills zako.
Ai, kiaje?
Ati ai, kiaje?
Mbona hukuniambia?
Kwani kwa nikwambie?
Si ndio? Ungeniambia ulipe bili zangu ndio nitie chakula za pesa kidogo. Sasa mimi nilikuwa dhani unalipa chakula zangu na maana nimetia chakula za pesa mingi za 700.
Yaani Kadusko wewe unakuja hapa hotelini unaanza kula na hauna pesa.
Si nilikuwa nimekuona hapa nikajua Mustafa lazima atanilipia venye amezoea. Mbona hujanipatia notice uniambie ulipi?
Amani sana Kadusko, lakini itabidi leo umejilipia mwenyewe.
Najilipia na nini?
Pesa zako.
Sina pesa, wewe ndio unalipa hizi chakula cha ujinga, unasikia?
Angalia huko. Naomba change yangu.
Ndio hii hapa.
Wewe, manager huyu ndiye analipa siende.
Ati nini?
Yeye analipa bili.
Wewe. Manager, huyu kijana aliingia hapa hotelini peke yake, si ndio? Kwa hiyo inafaa bills zake ajilipie yeye mwenyewe. Na mimi nimeenda.
Manager siende.
Na usikose kurudi.
Sawa.
Manager, we.
Pesa hapa.
Mbona unaacha yeye?
Weka pesa zangu hapa.
Yeye ndiye anafaa alipe bili yangu.
Nani?
Mwenye ametoka hapa sasa hivi nimekwambia usimwachilie.
Ni yeye amekula ama wewe? Ni yeye amekula ama wewe?
Mimi ndio nimekula lakini tulikuwa tumeelewana alipe bili yangu.
Ni sawa, mlikuwa mmeelewana lakini sina mimi, si ndio? Sasa nipe tu pesa yangu, mimi sitaki story mingi. Nipe tu pesa yangu.
Mimi aki sina pesa, niko na 30 bobaki.
Kijana, unaweza kula chakula ya 700 alafu nakuja kuniambia una pesa? Ha?
Sasa huyo jamaa ndiye alikuwa alipe bill si?
Hiyo mimi hapo siko. Nipe pesa yangu. Sawa? Mimi nataka pesa yangu.
Sasa basi ndakulipa end month nikilipwa basi ndakuletea end month.
Ati nini?
End month.
Umekula end month? Umekula end month? Yaani kijana unaweza kula chakula saizi alafu unaniambia ningoje hadi end month.
Sasa hutaki kunielewa nitafanya nini basi?
Nikuelewe nini?
Ama basi fanya aje? Acha nitapiki hiyo chakula basi. Juu bado iko hapa kwa truck, haijaenda mbali, haijafika kwa tumbo.
Yaani kijana ulikuwa unaitisha chakula na kiburi, unaongea mbaya, na saizi hauna pesa na bado unaongea mbaya.
Sasa unielewi nitafanya nini?
Nikuelewe, mimi nafanya biashara ya kuelewana? Ha? Mimi biashara yangu ni ya chakula na pesa, nipe pesa yangu.
Mimi sina pesa.
Si umekula? Ha? Nipe pesa.
Sasa hutaki nitapike, hutaki nikulipe end month, nifanye nini?
Wewe kijana, ile vita nitakupiga wewe leo. Ile vita nitakupiga, hautawahi kuingia kwa hoteli ya mtu ukule ama biashara ya mtu bila pesa.
Bora nimeshiba, bora nipiga nipigwe basi.
Yaani bado unaongea mbaya. We, Kungu. Kungu. Kungu, hebu leta kuni hapo nje.
Kuni
Chagua kubwa yenye kana misumari ndio ukuje nayo.
Huko umepika mandazi ndakusaidia kupika basi.
Utakuja kujua ni ya nini wewe. Unajaribu kutoroka yani? Ati unataka kutoroka?
Pole.
Unataka kutoroka?
Pole, pole ndugu yangu.
Unatoroka unaenda wapi? Huko ndani.
Bwana tunaweza ongea haki.
Tunaongea nini?
Tunaweza.
Tunaongea nini na wewe?
Sasa mbona
Wewe Kungu harakisha.
Kai, sasa unanifungia.
Wewe. Sisi sumbuliwa na kanjo alafu wewe pia ukuja hapa kunisumbua. Kungu! Niende hiyo kuni peke yako.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Hai. Huyu mtu mbona anifungia kwa keja hapa? Kwani mimi ni mnyama? Ama huyu mtu ni Mkikuyu? Ako na sura Mjaluo lakini ana behave kama Mkikuyu. Labda amenifungia hapa ndani. Ndio watu wakikuja waambie ni museum, walipishe kuniona. Huyu mtu ni mjanja. Huyu mtu anataka kutengeneza pesa na mimi. Mimi hata niko kazi saa hii. Saa hii hata siogopi, niko mboka. Mimi nikaa Simba saa hii, niko museum.